Moja ya kazi kubwa tunayokuja kutekeleza ni kuhakikisha kwamba maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais yanafanyiwa kazi na wanufaika wa TASAF mnaendelea kufaidi fursa hizi ambazo Mheshimiwa Rais anaendelea kutufungulia. Lakini pamoja na hilo pia nataka niwahakikishieni wanufaika wa TASAF, serikali yenu itaendelea kuwapa nafasi nyinyi kama wananchi katika maeneo yenu, kwanza mubuni miradi yenu, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za TASAF, miradi inayotekelezwa katika maeneo yoyote yale ni miradi ambayo inabuniwa na wananchi katika lile eneo wanalokaa. Hivyo sisi kama serikali ambao tunasimamia taratibu hizo tutaendelea kuwapa nafasi nyinyi wa wananchi muendelee kubuni miradi yenu, na ndio maana hata mliposema hapa jambo la kwamba mmetengeneza kitu ni zahanati yenu na imekamilika, lakini hakuna nyumba ya mganga, lakini nyinyi mlitoa maombi kwa TASAF makao makuu kwamba tunahitaji nyumba ya mganga ijengwe kwa sababu nguvu na mahitaji ya wananchi wa maeneo haya ni mazuri zaidi. Na mimi binafsi yangu nataka nikueleze Mheshimiwa Mstahiki Meya kwamba nimeyaona mimi mwenyewe. Nimeona akina mama jinsi ambavyo wamejitoa kwa ajili ya kutengeneza rasilimali katika maeneo yenu. Nimeona jinsi ambavyo mifugo imeshamiri, lakini pia kupitia mifugo ile pale ni ishara ya wazi kabisa kwamba kazi ya utekelezaji wa mpango wa TASAF katika mkakati wa kuondoa umaskini katika kaya zetu una mafanikio makubwa. Kwangu mimi kama naibu waziri wa Wizara ya Utumishi inayosimamia mradi huu wa TASAF, natoa maelekezo kwa TASAF makao makuu juu ya nyumba ya mganga 2 in 1 ambayo tuliahidi kuitekeleza katika kata hii. Utaratibu wa kutenga pesa uanze mara moja na pesa ziletwe hapa, nyumba ya mganga ijengwe.